أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. صدق الله العلي العظيم. Tumezungumzia jinsi ya mawasiliano au mafungamano kati ya Muislamu na Qur'an, kwamba kuna mafungamano ya tartibu, tilawa, na tumeona udhaifu wetu uko wapi, ambayo twaweza kuingia katika inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kuna mafungamano tumeyaita ni mafungamano ya istimaa, sababu Qur'ani haitaki kusoma tu peke yake, Qur'ani yataka kusikizwa pia. Idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, na tumeona udhaifu wetu. Kuna mafungamano aina ya tatu, ni mafungamano ya kuhifadhi, hifdhul Quran, pia tumegusia hapa. Kuna mafungamano ya nne ambayo ndio tulikuwa tumesimama jana kuyamaliza haya, tumeyaita ni at-tadabbur. Qur'ani yataka kuzingatiwa, na huwezi kuizingatia ikiwa huifahamu. Kwa hivyo hatua ya kwanza tunataka tufanye nini? Tuifahamu Qur'ani. Baada ya kuifahamu ndipo tutaweza kufanya nini? Kuizingatia. Na tumeona udhaifu wetu uko hali gani. Mwisho yo nataka kumaliza. Hizi ni nukta tano katika mafungamano ya Muislamu na Qur'ani. Ni mafungamano ya al-amalu wal-ham. Ndugu zangu Waislamu, kitabu cha Qur'ani ni kitabu tofauti na kitabu kingine chochote katika malengo yake, katika muundo wake, na hata katika uslubu na mpangilio wake. Tofauti kabisa na vitabu zingine. Ni kitabu cha kipekee tuweza kukiita. Na ndio utaona nitakuja kueleza Mwenyezi Mungu alikataa hata kutumia ile misamiati maarufu itumiwao kwenye vitabu. Leo ukitunga kitabu, mwenye kitabu ukigawanya kwenye nini? Kwenye chapter zile, sio? Waarabu hutumia abwab, walbabu ila fusul, walfaslu ila matalib au ila maqasid, wana zigawanyo zao. La, Mwenyezi Mungu akaita misamiati yake mipya. Kuna sura, kuna aya, tutakuja kuzieleza hizi ziloitwa na Mungu na zilizoongezwa na wanadamu ni zipi, tutakuja kuziweka sawa katika hizi. Lakini ninachokitaka mimi, hiki ni kitabu tofauti. Leo wewe ukipita library, ikiwa ni mtu wa kupenda kusoma, uko na ile culture ya kusoma, ukapita library ukaona kitabu kizuri, pengine katika mawanda upendayo wewe kusoma, kila mmoja una mawanda yake, utakinunua.
Lengo na shabaha katika kusoma kwetu ni kujaza elimu katika nini? Katika zitwa zetu. Hapa naomba ndugu zangu munisikilize uzuri sana, na hapa ndipo wa magharibi wanapotumaliza sisi. Fikra za watu wengi leo, elimu ni takhzinul ma'lumat, ni kujaza information kwenye nini? Kwenye kitwa. Yani wewe yao ukiwajulikana, wazijua capital city zote za ulimwengu, wayua population ya kila nchi, wayua maplayer wa kila timu, wayua wewe ndio huankuliwa ni mtu educated katika ulimwengu huu, lakini huyaunda kijembe. Tumeelewa? Na tuangalieni leo waweza kuja wa Amerika hapa student, pengine nyinyi hukutana nao student wa Kiamerika, pengine wamesha graduate degree ya kwanza ama ya pili, wamekuja kwa research. Ukizungumza nao hawayukamu wao kama kuna Kenya, kuna Palestina, kuna Pakistani, kuna nini, aliuale lake alitakalo. Pengine ukiketi kuzungumza na yeye utaonekana wewe kimaarifa ni wamshinda yeye. Wewe mashallah sasa waweza kuieleza Tora Bora namna iliyo. Kwa jamaa pale wakati huruka zitu Afghanistani na Iraki, ukuisabia ile mii ya Iraki utaliona mkunguni na kupiganwao pale Iraki, yani na lile bomu na limezotoka namna linda ile jiografia. Sisemi mambo mabaya, ni fikra mzuri, lakini hizi ni mbinu tumetengenezwa nazo sisi za takhzinul maalumat. Maalumati yale ni kukariri ya watu, si kutengeneza yetu. Na ndio manhaji ya usomi wetu. Hata kwenye dini leo, mimi mara nyingi huwa sipendi maswali haya, na mara nyingine mtu akiwa mimi sijibu maswali, atasikia mtu kulia kwambia ustadhi, kweli ule mti alikuwa Nabii Allah Adam ulikuwa na mayani mangapi? Shu khasni ana ina mayani mangapi? Tanisaidia nini mimi nikijua hayo? Hizi ni elimu tunaita ni istihlak, wapoteza wakati wako kusoma elimu hizi. Ni mujarrad wa kuambiwa wayua nno tu, ni elimu ya zitandawili. Sisi elimu zetu ni elimu ya zitandawili. Ule sahaba aliouawa akakatwa shikio kwenye zita za Badri, hamkuliwa nani? Itatusaidia nini? Angaliani hata yale maswali yanayotungwa kwenye redio katika nini, ni masala ya kuumizwa, yani ya tape recorder. Kamuona mtu aweza kuelezea waliopigana Badri ni watu kadhaa, waliopigana mate amalize wote waliopigana. Mimi akimaliza nina swali moja tu nitaka kumuuliza, nielezee falsafa ya zita za Badri. Kwa nini Waislamu walipigana zita za Badri? Sababu ni zipi? Je, mtume alitoka kuvamia watu kiuchumi? Una majibu kama haya? Mtume ni mwizi? Waliyadhu billah. Sababu kuna masera, kwa sababu ya zita za Badri Mtume alituma kikosi kwenda kuuvamia msafara wa biashara wa Makureshi kutoka wapi? Unaotoka Sham, sio ni wapi, wa Maka. Sasa Orientalist husimama hapa, hawasimami watu wa Badri wangapi? Wale wanaokosoa Uislamu wewe hukwambia talii hizi, talii watu wa Badri wangapi, alokatwa shikio, alokatwa pua, uzihifadhi hizi. Kisha wao hukuijia wakakwambia, umeona Mtume alokuwa Karim Halim alipokuwa Maka, alipopata nguvu amebadilika, amekuwa ni qati'u tariq, amekuwa ni mtu huvamia misafara ya biashara akikusanya pesa. Sasa wewe maalumati yako ulolishwa ya tape recorder utayajibu vipi maswali kama haya? Hatuletwi kwenye hizi, na ukiulizwa maswali haya utarukiwa. Msikilizia Mtume sasa kwamba mwizi, basi utafunga mdomo. Mimi nakumbuka siku moja, na sikaririke tena nayo, nilikuwa msikiti wa kule Pwani wa Ithinashari, ilikuwa tafasiri, nafikiri nakuwa nafasiri la Ayatul Kursi ama nini. Kafika wakati nikauliza, ikiwa kila imeumbwa na Mungu, aliyemuumba Mungu ni nani? Na mmoja akapiga a'udhu billah, na wakumhotokewa msikiti. Taban waweza kuwa mimi nilifanya makosa pia, kwa sababu Amirul Mu'minin anasema la taqul ma la ta'lam bal wala taqul kulla ma ta'lam, usinene usoyayua, bali hata usinene kila uyayuao, yatoe kulingana na wakati. Ukilitoa neno kabla ya wakati wake Huenda likakuletea matatizo, watu wakakuua, na pengine wao huona kupambana na shari. Sasa pengine namna nilolitupa lile suala lilikuwa ni masikio hayakuzoea kusikia mambo yale. Sasa zitu kama hizi ni muhimu sana ndugu zangu. Naja kwenye nini? Na hapa ndipo tatizo. Qur'ani si kitabu cha elimu. Si kitabu kimezoetwa kwetu kujaza maalumat kabisa. Na hapa ndipo matatizo makubwa. Ukawa utamuona leo alhamdulillah kuna maulama, kuna mashekhe wawezao kuzitezea aya, akaifasiri aya kwa wajihi 8 na 9, akiipeka huku akirudisha huku akiivunda, lakini utaona hatuendelei mahali, kwa sababu tumekibadilisha Qur'ani kimekuwa ni kitabu cha nini? Kama kusoma zitabu zingine, ukitaka kujua history za maplayer, ukitaka kujua namna wanunuli wao, ili wataka kuwa na thakafa, na wewe ukiketi barazani watu wakinena, na wewe uweze kufanya nini? Uweze kuchangia. Lakini kama sisi tumetoka kwenye mipira ya kitambo, tukiketi huwa husikia ni kama matalasimu, hatuelewi uneno nini, sijui milsi, sijui nani, sijui imenunuliwa, sijui leo umeenda mbio umetukuliwa, huwa ikikupotea kwa sababu huna nini? Khalfia. Sasa Qur'ani leo watu wengi wamekuwa waisoma hivi. Leo utamkuta mtu aweza kupoteza wakati wake mrefu kukukusanyia wewe aya zenye mushkili wa nahau. Ahla wasala, Sibawaihi wewe. Nahau yako imebadilisha maisha ya jamii ya wanadamu. Wachopoteza, wametunga mijeledi ya kunena hapa ni tu ni ta ni ti ni to ni mpaka mwisho. Imekuwa ni ti ni ti ni tu ni tu na nini. Fi natija sisi mbona tuko mashimoni? Uslubu na wakoloni wametutilia asalibu hizi. Nitakuja mbele. Leo watu wapoteza mamiaka ndani ya madaris, na sisemi skuli sasa, naja kwenye madrasa. Ndani ya madrasa husoma nahau, husoma balagha, sijui husoma nini. Nani alitukwambia miaka mingapi umesoma Qur'an? Tafsir. Nenda kwenye syllabus, nionyesha durusi za tafsiri za kisawa sawa anaosomeshwa mwanafunzi, za kumtengeneza mtu anaoweza kuielewa Quran. Hakuna kwenye manahiji zetu. Na nitakuja kueleza sababu zake. Kutengenezwa ukuta wa haiba, hakuna mtu kusonga pale, kuna ngoloko. Kumetengenezwa haiba fulani, utisho, imezungushwa ile Qur'ani, imewekwa kipembeni, kisha ukikurubia wewe utakufuru wewe. Hivyo kufasiri Qur'ani wewe. Kama mimi siko kwenye kuchangia wale watu wainukiao wakitafsiria Qur'ani sampuli sampuli, taratibu tuelewane jamanini, la ifrata wala tafrita, tusianguke huko tusianguke huko. Lakini leo katika zituo za elimu za dini, sizungumzi skuli, Qur'ani imetengezwa imekuwa kama simba na hakuna anayejaribu kumkaribia. Lakini utatuona mashallah tukija kwenye uwanda wa nahau tutairabi, tukienda kwenye balagha tutairabi, tukija kwenye elimu hizi na hizi tutairabi. Kimweta mtu kwenye Qur'an, Qur'an. Sasa ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu lililmi almurtabiti bilamal. Kimekuja kutuelimisha elimu inaofungamana na matendo, si istihlak, si masala istihlak, si masala ya vitandawili. Wale mtu ayakuuliza ustadhi, kuna masuala moya kisokuwa na cha pili nini? Sijui. Ziwili kisokuwa na cha tatu nini? Sijui mimi. Mal mushkila. Hiyo ndo dini. Ni dini atakupekwa kwa lugha hizo. Zitatu isokuwa na cha nne nini? Ziko hizo. Zinne kisokuwa na cha tano nini? Sijui. Zitano isokuwa na sita, sita isokuwa na saba, saba yani khalaqa sab'a samawati. Basi na mimi naweza kuzangia kila aya yenye namba kafika mpaka 100. Ahadha huwa alilm?
Hii ndio elimu ya kutufanya sisi tutaleta mabadiliko kwenye ulimwengu kwa kuyua ziwili kisokona cha tatu. Lakini mbona hatuji kuulizana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tumeinua juu yenu sakafan. Mbona huje ukauliza hii sakafan ozone ni nini? Na sisi Waislamu tumechangia nini katika research hii? Na leo ozone yayayuka. Leo utaalamu wote waendelea, haya mawadi yanayopanda, moshi, magari, nini, zote hizi wasema ule uraka Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameuankuwa sakafan marfua, wao wankuwa tabaqatul ozone, ule ulioko baina ya ardhi ambao una majukumu ama madori makubwa unaoteza kwa maisha ya mwanadamu. Zile maelfu ya nayaziki zinazoanguka kutoka juu zikija pale hutujwa, huyayushwa, hazitufikii sisi. Wa ila kungelikuwa hunya mvua ya majiwe hapa hakuketiki kwenye hii ardhi. Si masala ya jiwe moya, ni maelfu bal miatul alaf yanaokatika kwenye nyota, kwenye nini, saa zote yaja yakipita kwenye tabaka hii ya ozone, huyayushwa, hubadilishwa kama poda na ni kama gesi tu. Mwangaza wa jua unapotoka kwenye jua mpaka kutufikia sisi, hauwezi hizi ngozi zetu kutukua mwangaza ule, utasababisha maradhi mingi. Hutujwa kwenye ile tabaka ya nini, ya ozone, ukaletewa kwa kadri. Leo hii yaenda na mikutano hufanywa ulimwenguni, dola kubwa kubwa kuhakikisha kupunguza utumiaji wa patroli sijui nini, mpaka wengine wataka kutoa magari ya sola, mpaka wengine wanaofanya kampeni kurudi kutumia baskili. Hii ni mijadala yaendelea ulimwenguni na mijadala ya kina katika masala ya mazingira na ubinadamu wahatarishwa. Sisi haya hayatuhusu. Sisi Qur'ani haituhusu hapo. Sisi Qur'ani hutuhusu zitatu sio na cha nne. Umeona vile tumezotengenezwa katika miundo mpaka ya akili ya kukwenda katika thakafa ya istihlak. Thakafa istihlak yani kupoteza wakati tu. Hata katika kusoma kwetu mengi tunayoyasoma twayapotezea wakati, si mambo tunayoyahitaji kuyatumia, si mambo tunayohitaji kuyatumia. Na ndio hapo utaona wale wanaosoma madrasa na wamezokata masafa marefu na walimu wendani wangu waweza kukubaliana na mimi masala haya. Leo wewe utaingia madrasa usome ibtidai umalize, mutawassit umalize, thanawia umalize, na pengine uendelee na huku na huku, kisha ukitoka fresh, ukitupwa kwenye jamii, huyu uende wapi? Huyu uende wapi? Baada kukuta umetupwa mahala kama kiongozi wa dini, mambo unaohitajiwa katika ile jamii sio uliosomeshwa. Baada kupambana na changamoto, syllabus iliyokuunda wewe haikupi jibu ya masala yale, haikutayarishi kukabiliana na waqi, haikutayarishi kiakili kuelewa ulimwengu unaendelea vipi leo, haikutayarishi hata kifikihi kupambana na changamoto za fiqhi zilizoko leo, haikutayarishi kifalsafa kukabiliana na matatizo yanayotupwa leo kukosoa Uislamu, haikutayarishi mpaka mwisho kijamii kukabiliana na matatizo. Unaweza kukuta sisi kama viongozi wa dini pana haja mbali na kusomeshwa fiqhi na kusomeshwa aqaid, pana haja tusomeshwe masala ya psychology nini. Leo mathalan mimi kama ustadh, mara rafiki yangu menamkuwa uteta na mke wake, ukenda huwaka sampuli moja ndani ya nyumba. Ni dauri letu, ni jukumu letu, si kutoa khutba, ni kuleta musala. Umeingia pale pataka uhodari wa kuzivamia tackle zile. Hungii tu haya jamaa biniyati alqabul wa tamami kulli haya ni mambo. Ukaingia ukamuona mwanamke hutatarika amepanda uko juu kweli, mpaka ukaweza kumsoma mambo kama huyo umeguswa wapi.
Na nyuma alikuweko. Ukajua utampoza vipi. Kisha ukarudi ukajaribu kulitafuta lile tatizo. Na mara nyingi jamanini, uonapo huwaka sipo ulipo. Pale patokapo moshi kwenye nyumba sipo pawakapo. Mara nyingi hizi zita za mume na mke, patokapo moshi sipo pawakapo. Waswahili hukwambia nini? Hutumbukia pale penye kidomo. Ipo hutumbukia penye kidomo, lakini laweza kuwa limetandaa kila mahali. Yaweza kuwa mambo mengine la haya fi dini, yaweza kuwa mambo kitandani yakalipukia jikoni. Hakuna haya fi dini, ikalipikia ati chapati hazikuviva ya. Ukaona nyumba hupandishwa ikiteremshwa talaka imehutuka, mpaka utulie, usiende kwamba basi takuetea mtu akufundisha kupika chapati, huyo atatua tatizo. Kwamba mimi nina khalati yangu, sio nina shangazi yangu hodari kwa kupika chapati. Ukamtukua mwanamke ukaona wewe umfanya suluhisho kubwa, umempega mkono kufundishwa kupika nini, kumbe si chapati hizo. Sasa leo mwangalieni jamanini, shekhe tunavomtia. Akija leo akitoka madrasa ashapoa shahada, ametupwa kwenye jamii, hutiwa kila mahali, kuna zita, kuna mtu asikizani na mwane. Haya masala yataka wanaita leo guidance and counseling, ni elimu watu husomeshwa hizi, kuna misingi. Haya, ukija shekhe leo hutiwa kwenye siasa, katupwa mawimbi ni haya. Simwambia mzee wangu mmoja, mara nyingi mimi hurudi kwake kusoma siasa. Mwana ananiambia mimi darusi, ukitaka kuzielewa siasa wewe ukiona chenda kule yuwa kia huko. Nilimwambia mbona wewe namna hiyo? Akaniambia mimi huwa mmeze kujua kile kimelengamanda, mimi henda kusimama vitunari. Manake nakiua tu kule hupiga joshi kiao kutulia vitunari. Sasa wewe umetoka spidi huku, mambo mapya na wewe umeitosa uandikia manda. Ndio ile mara utakuta watu wote huko vitunari, manda uko peke yako. Sharti utulie. Na wanasiasa wenyewe ni mahodari kuhamasisha. Huya wakalibua kakuetea vimbi na nini ukaona haya haya haya, hiyo khilafa imesimamishwa sasa yao. Wewe ukatoa kila kitu, Qur'ani zote ukaziteremsha uwandani. Ukishtuka hunzengea mwenye khilafa hata mmoja, wameketi wameelewana, hugawanywa keki wenyewe. Sasa kutayarishwa, siyazungumzi maneno haya kidhihaka kwa maana tu nini? Leo shekhe huyu huyu amesomeshwa risala, safina, duraru, umeelewa? Amesomeshwa mambo ya ratili, amesomeshwa mambo ya kullataini, amesomeshwa mambo ya haidhi, amesomeshwa sijui nini, amemalizwa, ametupwa kwenye jamii. Sasa mtazitarajia hiyo. Ndio siku moja katika pia na nukuu, sipendi kutaja watu maina kwa sababu huwa mara nyingine mpaka upate ruhusa, lakini katika marafiki zangu wasomi tulikuwa tukijadiliana, ama yalikuwa si mjadala, yalikuwa ni mazungumzo. Wakawa wameelekeza zidole sana kwao kwa mashekhe. Na haya maneno nimewahi kuyanena, wakitufanyia mukarana, wakikompea kati ya viongozi wa dini wa Kiislamu na viongozi wa makanisa. Leo waangalieni viongozi wa makanisa Kenya vile walivyo na focus ya kuelewa nchi yatembea vipi, vile walivyohadhir katika kila ishu, vile wanavyoathiri. Si masala ya kuropokwa. Leo hata serikali ikitaka kufanya mambo hulipigia hisabu nini kanisa. Kisha rudi ziangalie na umbrella zetu, angalia SUPKEM, sijui Council of Imam, angalia zikompare hizi zitu. Mimi wakawa hunena mashekhe wale, nikamwambia ni kweli jamani, lakini kwa nini nyinyi mwatulaumu tu? Mumetengeneza, ni masulia ya jamii, mutengeneze zituo za kutuunda sisi tuwe kama wale. Mumetengeneza madrasa zimeathiwa ni za paka kuje sadaka kutoka Arabuni. Leo wewe, mimi nimepiga mfano, leo kiongozi shekhe wa dini alipwa mshahara shilingi 8,000 ama 10,000, kisha wataka awe up to date. Wajua maana kuwa na gazeti kila mwezi, wajua maana kuwa na internet, wajua maana kuwa na satellite.
Wajua, ikiwa leo kiongozi ametuwekea mfano 11 million ni airtime zake, sio? Wewe shekhe umemwekea airtime ya mwezi ngapi ya kufuatilia mambo haya? Information is very expensive. Information. Kuja hapa mtu akakete akazungumza, akakuwa amesoma, akwambia sasa hivi ulimwenguni kwaendelea nini, Kenya yaendelea nini, kwa zungumza vipi? Si masala ya kupiga ramli wala nini, ni masala yataka uwe na magazeti, ni masala nyumbani una TV na dishi, ni masala una laptop, una modem, una internet, waingia wasoma, wachokora huku wachokora huku. Alal aqali wewe wataka budget ya mwezi ya shilingi 10,000 15,000, alal aqali mimi nazungumza. Wewe ukimwangalia shekhe mshahara wake mwezi mzima ni 8,000. Tena mara usiharibike huko. Ukiharibika mara zimesimama miezi mitatu hakuna mpango, uambiwa fi sabilillah. Kisha wataka kukompea. Wewe umewahi kuingia kwenye ofisi ya kasisi? Mimi sineni tuwe kama wale. Umewahi kuingia kwenye ofisi ya wale makasisi ukaiona ofisi yake ikoje? Ukaiona meza yake ikoje? Ukaona silaha zilizoko yula meza yake zikoje? Ukaona ile wale wafanyikazi walomzunguka wakoje? Kisha ukamkompea na mtu atukuzia bati na kandu yake, kisha wataka aje hapa kupitia bati ya kupewa information za ulimwengu mzima. Sasa mara nyingine pia sisi hubandikwa tu lawama tu. Naam, mtu atakwambia basi ni jukumu, si jukumu la Wasuudi, wala si jukumu la Wakuwaiti, wala si jukumu la Yaman, wala si jukumu la Wairani, ni jukumu la jamii. Na jamii inao uwezo ikitaka. Kama tunavyofanya mengine tunayoyataka tukalipa fee. Kwa ila leo kama ilikuwa hii jamii haiwezi, leo hufunguliwa tu private school, hufunguliwa tu na kila ifunguliwa watu hufanya nini? Hulipa. Lakini chuoni mtu atakuetea ni bure. Kisha kuna na zile lugha za kutezana shere, huyu ustadhi mbako mmekupa wewe wote, maana yake ukimbia majukumu kwa wewe. Umenifahamu? Kwambia huu mbako tena wala usiniulize kitu ustadhi bwana, mmekupa wewe. Inshallah. Ukimtuma mtu kijana aite vitabu, aite mswahafu nini, utakuta una mtu utazunguka msikitini, ustadhi una akiba mswahafu hapo, lakini vitabu za skuli zote, kwani mswahafu bei gani? 150, 200. Wewe unaweza kuniambia baadhi ya vitabu za sekandi leo hufika ngapi kitabu kimoja? Hununua miswahafu mingapi? Na hununua zitabu zingapi sisi? Kisha tutaka dini iende vile tunavyotaka iendelee, si sampuli hizi. Yendao kwa sadaka yatakwenda kiswadaka, na yendao kwa kutaka kwetu yatakwenda kwa jinsi tunavyotaka kwetu. Nije sasa hapa ndipo ninaposema mimi Qur'ani ni kitabu kimeletwa kusomwa, elimu ziliomo ndani zenye mafungamano na maisha yetu, si zitandawili. Qur'ani yataka kutekelezwa. Na hapa ndiyo changamoto kubwa. Lengo la kimsingi la Qur'ani yote zile ni introduction. Kusoma, kusikiza, kuhifadhi, kuzingatia. La mwisho linalotakikana ndiyo main, wale wanaosema alhadaful asasi, lengo la kimsingi ni tatbiqu ahkami alqur'ani fi hayatina, ni kutekeleza hukumu za Qur'ani katika maisha yetu. Na hapa ndipo penye nguvu, hapa ndipo pagumu. Yale yaliyopita yote ambao watu yaona magumu, yale ni rahisi. Kuhifadhi ni rahisi, kusoma kwa uzuri ni rahisi, kuitafsiri Qur'ani ni rahisi, kuitekeleza hakuna matatizo. Ni rahisi sana mtu kuja akasema kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, akaitolea na sherehe. Angalia Mungu anena vipi tafanana wayuwao na wasoyua. Lakini tuna mbio gani kila siku sisi za kutufanya tusitoke mkiani katika result?
Kubadilisha matokeo ya mitihani yatatosha kwa kusoma kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Ni rahisi kuisoma aya yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ni rahisi kuisoma, ni rahisi kuisherehe, lakini kutengeneza jamii yenye elimu ni rahisi? Si rahisi. Waweza kutengeneza mano hapa, watu watakao watofautisha. Mtu aweza akajiwekea mikakati, na kwa sababu pengine yeye ana situation fulani, ana zipeni ziwili zitatu, akaweza akambunia mane mikakati, akamtoa mpaka kwenye yale mazingira, akaenda akamtengeza kwenye mazingira mengine, lakini hujafanya chochote kwenye jamii ile, hujatengeneza jamii. Kuitengeneza jamii ni kuleta mabadiliko ya mguse kila mtu. Hapa ndipo tabu, hapa ndipo tabu. Ni rahisi leo kwa kila mtu kuisoma aya inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ni rahisi, lakini ukikusimamia uadilifu kuutekeleza si rahisi, si rahisi. Ni rahisi leo kuisoma aya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu apenda wenye kusamehe, mtu akikutukana msamehe, lakini si rahisi wakati unapokosewa ukaweza kumiliki ghadhabu zako. Naendelea mpaka mwisho. Mmoja katika mashekhe wetu, penda sana kumsikia akinena maneno haya, akinena hala tufanyeni homework. Mimi ningependa kuitoa kwenu leo, kuifanyeni homework kila tutakapo kutoka hapa. Angalia kwenye mswahafu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Taban kuifanya haimaanishi tuifanye leo tuimalize, isimalizike leo ni homework, lakini katika sampuli ya kusoma Qur'ani sawa sawa. Asema zitoe aya zote zinenao ya ayyuhalladhina amanu. Sikwambii Qur'ani mzima, sikupata nafasi hivyo ya kuzitafuta, lakini ukienda kwenye moja mufaras naweza kuambia ni 100, ni 120, ni ngapi, lakini zinaoanza na ya ayyuhalladhina amanu. Zitoe hizi aya zote, ziandike mahala peke yake, wape mswahafu. Aya hizi zote zazungumza na sisi, si amanu, si wale maswahaba, mimi na wewe. Kwa nini nikakwambia hivi? Kwa sababu hizi kila mmoja katika sisi ndo aambiwa na Mungu, wewe, mimi naambiwa wewe, Mungu anaambia wewe, mimi nazungumza na wewe. Hizi zazungumza na sisi. Aya hizi zote utapata baada yake ni moya katika mawili, ni fanya au usifanye, basi hakuna kitu kingine. Kila baada ya ya ayyuhalladhina amanu kuna fanya au usifanye. Ima utapata ya ayyuhalladhina amanu aqimus salat, fanya, au utapata ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, au utapata ya ayyuhalladhina amanu la taf'alu kadha, la takdhibu, la taznu, la tadhlimu, namna hiyo. Ama utapata sallu, sumu, zaku, i'dilu, kadha mpaka mwisho. Kisha keti na kalamu chiki kila baada ya waweza pia kuzigawanya za if'al, za fanya ukaziweka kundi mbali, na za la taf'al ziweka kundi mbali, kisha tick kila ile ya ayyuhalladhina amanu ile nao if'al, yale ambayo kwamba wewe unayo if'al, tick, piga right, kama unavyosahihisha maswali ya mtihani ya mwanafunzi, piga right. Na kila pale ambapo umeona wewe tena nafsi yako, usijidanganye, andika nini wrong, ndona huku tick na wrong, kisha fanya calculation mwisho ujipatie asilimia ni ngapi. Hesabu haikudanganya, iko wazi, ni 10%, ni 20%. Ama pia waweza kujiona una tatizo, maanake kuna watu katika ya kufanya mashallah wana morali, pengine anaweza kupata 90% katika salawati, katika saumu, katika nini. Ye problem yake si kufanya, problem yake ni katika huku pakuata, huku atapata zero.
Na kuna watu mashallah waweza kuwapata katika kuwata ni wazuri wao. Ubada mtu si mzinifu, si adhulumu mtu, hamjepei mtu, ani nani, lakini una problem, weakness yake iko kwenye nini? Iko kwenye kufanya. Hii utapata kujijua na kubalance. Ndio tutaweza kujua Qur'ani twaitekeleza katika maisha yetu kwa asilimia ngapi. Na hizo mimi nimekupa ni aya ya ayyuhalladhina amanu ambazo siwezi kukupa hesabu sasa hivi, lakini nina hakika zaweza zikipata 100 ama 100 na kitu. Sasa kuisoma Qur'ani ni rahisi. Ndipo pale jana nikawaambia ile hadithi ya masahaba. Leo nataka kuisoma yenyewe namna alivyoipokea al-Imamu Suyuti. Kirisute tumuiwa Imamu Suyuti katika wanazuoni wakubwa wa Kishafii katika madhhabi ya Imam Shafi'i. Imamu Suyuti ana kitabu anakiita Al-Itqanu fi Ulumi al-Quran, cha kuzungumzia kuhusu Quran. Ameipokea hii hadithi kumpokea bwana anaitwa Abdurrahmani Salami katika masahaba, aitwa Abdurrahmani As-Salami. Huyo Abdurrahmani As-Salami atuelezea jinsi walivyokuwa wao wakisoma Qur'an kwa Mtume. Asema hadathana alladhina, wametuzungumzia sisi wale ambao kwamba kanu yaqrauna alqur'ana, walokuwa wakisoma Qur'ani kwa nani? Annahum kanu, kwamba wao walikuwa idha taallamu minan nabii sallallahu alaihi wa sallam, walipokwenda wakijifundisha kwa Mtume ashra ayat, aya 10, walikumwambia tosha, lam yatajawazuha, hawalikikubali kuongeza, walikipoteana wiki mbili, kisha wakimrudia Mtume wakimwambia sasa tuongeze. Lam yatajawazuha, hawalikikubali kuzivuka zile aya 10, hata ya'lamu ma fiha min alilmi wal amal, mpaka mwanzo wakijua kila liliomo ndani ilmu na wakalitekeleza kila liliomo ndani. Kisha ndo wakirudi Mtume kwambia haya sasa tuende kwenye aya 10 nyingine. Si makara, ndio Qur'ani inavyoweza kutubadilisha. Kwa hivyo asema qalu fata'allamna alqur'ana walilma wal'amala jami'an, tulikuwa tukipiga nyuni watatu kwa jiwe moja, tukajifundisha kuisoma Qur'ani, tukijifundisha elimu iliyoko kwenye Qur'ani, na tukijifundisha kutenda yaliyomo ndani ya nini, ya Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa siku moja kuhusu hii aya, ni nini maana yake walladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi, wale ambao kwamba tumewapa hii Qur'ani waisoma haki ya kuisoma, hao ndio wanayoiamini Qur'ani. Sasa Mtume akaulizwa kuisoma haki ya kuisoma ni vipi? Ni kutia shada kisawasawa na tajwidi na mada kisawasawa? Ni nini haqa tilawati? Akajibu fayaqul haqa tilawati yattabi'unahu haqqa ittibai, kuifuata, si kuisoma kwa ulimi. Yani yale wayasomayo ndivyo zitendo zao zinavofuata. Kwa hivyo ndugu zangu, nitakoma hapa katika kuzieleza hizi alaka tano, mahusiano matano kati yetu sisi na Qur'an: kuisoma, kuisikiza Qur'ani, kuihifadhi Qur'ani, kuizingatia Qur'ani, kuitekeleza kimatendo Qur'ani. Na Qur'ani ni rahisi kama nilivyowaambia jana, katika kuisoma, katika kuifahamu, katika kuizingatia, katika kuihifadhi. Yangia walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Lakini Qur'ani katika kuitengeneza, kuitekeleza ni ngumu. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ndio mmoja katika maulama wetu Shahid Mutahhari asema falqur'anu yasirun wa thaqilun, Qur'ani ni nyepesi na ni mzito, sema wala hakuna migongano.
Ni nyepesi katika kuisoma, kuihifadhi, kuifasiri, lakini ni mzito katika nini? Katika kuitekeleza. Nitakoma hapa leo na itakuwa nimeifunga nukta hii. Kesho nina suala nitauliza, ni mambo gani yataweza kuboresha mafungamano yetu na Qur'an? Tumeona problem zetu, sio? Matatizo yetu yako wapi? Sasa haya mahusiano yetu matano vipi tutayaboresha? Mbinu gani zatakikana zitumie? Hii itakuwa ni mada yangu ya kesho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima. Na maswali. Suala la kwanza auliza huyu, hikma gani ya hii Qur'ani kuteremshwa na kuambiwa sisi tuisome namna vile ilivyoteremka mpaka mahala pakule alipokiambiwa mtumi na sisi tunene vile vile kule? Umeelewa swali? Kuna hikma gani kwamba Qur'ani vile ilivyoteremshwa na sisi tuisome vile vile? Kwa sababu pale ilipokinena qul huwa Allahu ahad au qul a'udhu birabbin nas, ile qul alikiambiwa nani? Kwanza huyu mwenye kuuliza suala hili amebuni taswira ya makosa na imempeleka kwenye natija ya makosa. Taswira yake amezoibuni ni kwamba neno kul huambiwa Mtume Muhammad na limeisha kwake. Filhali kuli ile huambiwa yeye kama kioo kwetu sisi, na baada yake huendelea kutuhutubu sisi. Wa ila kawaambieni wanawake kutoka yeo wasivae tena mashuga. Wa ila ameambiwa ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika, sio? Mtume nenda ukawaambie wake zako na banati zako, sio? Wafanye nini? Ndio wavae hijabu. Kwa hivyo ya nani hayo? Ya mtume, si yetu. Sasa hii qul isifahamike kwamba ni ya mtume, kwamba mtume hako tena. Sasa mtu kwambia wewe ukinena qul huwa Allah, qul humwambia nani? Kwambia wewe na wewe unaambia mimi. Kama vile Jibril alimwambia mtume qul a'udhu bi rabbin nas, jilinde na wewe waambiwa pia kama Muislamu na kama muumini, qul a'udhu bi rabbin nas. Na hapa huyo ametangulia darasa yangu ya kesho. Tatizo moya limezoiepusha Qur'ani na maisha yetu ni wanaiita wataalamu an-nadhara ta'tiriya, wasema mtazamo wa kuifremu aya hii ya Abu Lahabi, hii ya Abu Jahali, kisha hakuna tena yetu kwenye Qur'an. Ndio haya maswali haya huja hivyo. Ikiwa tabbat yada alikuwa akiapizwa Abu Lahabi, Abu Lahabi hako tena leo, tuna haja gani tuisome Qur'an ile? Ikiwa aya hizi alikiambiwa Firauni, ikiwa hizi alikiambiwa Mtume Muhammad, hii ni kuifremu Qur'ani kupitia zile sababu nuzul. Nafikiri hikma ameielewa. Qur'ani yaendelea na nitakuja kuwasomea hadithi. Asema Imam Sadiq, lau Qur'ani ikiteremka kwa watu ingelikwisha kuwakusha wale watu, ingelikuwa leo haina kazi tena. Swali la pili auliza huyu, kuna maswali mingi lakini leo nitajibu mawili tu, wakati umekwisha. Mwisho wa wakati wa kula na kunwa kwa mwenye kufunga, yani alfajiri, ni saa ngapi? Na huyu mwenye kuuliza anambia, tukiwauliza mashekhe wengine hutuambia 10:30, wengine hutuambia mwadhini wa kwanza, wengine, lakini Qur'ani yenyewe imetuambia mpaka kutoke wewe. Sasa ukweli ni upi? Ndugu zangu, sitalijibu suala kwa vile anavyotaka yeye nijibu, kwa sababu haya huamkuliwa ni tashkhisul maudhu. Ni kazi ya shekhe kukwambia tembo ni haramu na juizi ya machungwa ni halali, lakini ile iliyoko kwenye tupa pale ni tembo ama Ni juice ya machungwa, aweza kuwa shekhe mwenyewe pia hayupo, na si aibu kutoiwa. Kwani polisi hushika kokeni na hawaiui kamwe ni kokeni, mpaka kaitwa chemical wale ma analyst, sio huwa ameshika unga wa poda. Sasa nyingine yeye amefundishwa tu kwamba kokeni ni makosa katika Kenya. Kwa hivyo mepua pengine ni unga rangi nyeupe nyeupe na nini huwa kama poda nini, nimekupata mkuteza shindoni, kumbe utukuzia uwanga na kuteza keram. Sasa yeye hutabiki kanuni. Mimi nikifika kwenye hadithi na aya kama shekhe, nimeambiwa nikwambie jua likizama kukiingia giza kula, ama kumeingia giza ama hakuyangia, kila mmoja atabeba mzigo wake. Hiyo hakutukuliani mizigo hiyo, wala hakuna fatwa katika siku hizi. Ni wewe na nafsi yako. Kama utakwenda kufunga uzi mweupe na uzi mweusi, uifuate Qur'ani hata yatabayana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad. Maana kuna ule mmoja aliingia chumbani akawa hula, akawa amefunga uzi mweupe na uzi mweusi, kisha akawa hukandika chakula pia huna na muangalia haya yua mweusi mpaka ukatoka yua. Kwa hivyo haya mara nyingi utakuta masuala haya huja kwa watu, sio nyinyi vijana. Haya ni masuala ya kutupiana majukumu, na hakuna shekhe anayeogopa Mungu wake hukubali kutukua majukumu haya, kwa sababu hapa ni mahali kila Muislamu atakamalize mwenyewe. Mujtahidi atakwambia tembo ni haramu, we utamaliza hili ni tembo au waila, usipate tupa ukatoka nayo mpaka Iraq, wewe kwa Sistani kumuuliza hili ni tembo ama si tembo. Aweza kukwambia mimi siwi kamwe, si aliona kamwe. Niwatolee kisa cha mwisho nimalize darasa. Imam Nawawi. Unamjua Imam Nawawi? Ukitaka kuzungumza madhhabi ya Imam Shafi, huku watu wengi hufuata Imam Shafi, bila ya Imam Nawawi hakuna madhhabi ya Imam Shafi. Si mtu wa kawaida Imam Nawawi. Ana zitabu zingi na ndio syllabus za madrasa leo. Kitabu kigumu ukifika kwa secondary, wakati wetu ndio tukisomeshwa Minhaju Talibina ya Imam Nawawi. Amezungumza sijui ukitoka ihramu utatoka miqati au utakwenda kadhaa. Amekuhesabia tena mwenyewe hukuchorea na jiografia kwamba utakwenda paka kadhaa, utakushuka kwenye kipia, utasimama kwa upande wa kushoto. Haenda haji yeye. Toa fatwa tu wafundisha watu kuhiji. Siku hiyo Mungu akampa na yeye bahati, sijui ilikuwa za sadaka ama za vipi, ala kulli hal, naye akaenda haji. Alipokwenda haji, sijui ni katika Arafa, sijui ni wapi, akawa usimeme mwenyewe piga dua tu, piga dua. Kuna jamaa akapiga akamgonga nyuma, hey, sipo hapa, Imam Nawawi amenena si hapa. Imam Nawawi anena Jabalur Rahma liko sijui Mbeya kitu fulani ni lile pale, na yeye Imam Nawawi. Sawa, yeye pia haliyui hilo jabali mlipi. Kwa hivyo haya ni masala ya giza limeingia, hali ya ngia, mwangaza wakula uko tayari au uko tayari. Haya ni baina yako wewe na nafsi yako. Mimi ningekunasihi tumia ihtiyat. Zile program hizi program zinaotoka hizi timetable za mwisho wa kula na mwanzo wa kula. Kwa sisi tuna ikhtilafu katika kufungua madhini baina ya mashia na masuni, sisi tunachelewa, lakini katika mwisho zile timetable mara nyingi ziko na dhika, sababu wale hutukua ihtiyat, waweza kuzifuata, situkui masulia, lakini waweza kuzifuata zile timetable, lakini at the end, kwani kushindanwa koi utepe jamanini, mpaka ule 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 mpaka yani ile pigwe firimbi ya over. Yani pia kuna mambo namna hii mimi huona kama hufanywa ni mashindano ya mbio, yani kwamba wewe uketizie bado haiyamalizika, yani hula masala si namna hiyo. Masala saa 9 imekwisha, walhamdulillahi rabbil alamin.